Tarehe 12 asubuhi vile vile tunasubiri zawali shams, tunakwenda tena Mina, tunafanya vile vile tulivyofanya jana, vile vile. Tukimaliza tunarudi zetu Mina. Sasa hapa patakuwa kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao watakuwa wana haraka kurudi nyumbani. Yule aliye na haraka kurudi nyumbani anaruhusiwa siku ya tarehe 12 baada ya kumaliza kupiga mawe afunge safari ende zake nyumbani. Arudi Mina, achukue mizigo yake, achukue begi lake, arudi zake Makka, ende Makka akafanya tawafu alwada, tawafu ya kuiaga al-Kaaba na Makka, ende zake nyumbani. Shamaliza. Mwingine atakuwa amechagua kuendelea kubaki Mina siku ya tatu ya ayyam tashriq ambayo itakuwa ni al-yawm ath-thalith ashar. Kwa yule ambaye amechagua kubaki siku ya tatu atarudi Mina kwenda kulala Mina tena ili amkie siku ya tarehe 13. Tatu, asante. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hivyo yule ambaye atakuwa ameondoka yom thani ashar atakuwa ameondoka yom an-nafr al-awwal, siku ya muondoko wa kwanza. Yule ambaye atakuwa ameamua kubaki Mina mpaka siku ya mwisho atakuwa ataondoka yom an-nafr thani. Huyu hana makosa na huyu atakuwa amekamilisha. Ndio maana Qur'ani inatuambia katika hizi aya tulizonazo, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mumtaje Allah jalla jalalu ndani ya masiku haya ya kuhesabika machache. Ma ya al-ayam al-ma'dudat bidal ayam at-tashriq. Ayam ma'lumat ni ayam al-ashr. Wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat kwa lam ni ayam al-ashr dhul-hijja. Ayam ma'dudat kwa dal ni ayam at-tashriq. Hizi siku tatu hizi ndio hizi hapa sasa. Kazi yake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Kumtaja Allah azza wa jalla katika haya masiku, anatajwa katika adhahi, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinja, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala yaumul Eid, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala dubura as-salawat, khalfa salawat, baada ya kumaliza zile sala za faradhi. Hii inaitwa dhikr al-muqayyad. Baada ya sala unataja Allah subhanahu wa ta'ala kwa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbirat al-Eid. Anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya mwisho ya tashriq. Na kadhalika kuna dhikr mutlaq ambayo haina wakati maalum, kila wakati wewe umtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo aliyeamua kuondoka siku ya tarehe 12 ayam at-tashriqi ambayo inaitwa yaumun nafri al-awwal, hatawajibika kulala Mina, mabit Mina siku ya usiku wa tarehe 13 haitakuwa wajibu kwake isipokuwa kwa jambo moja kilifanya. Magharibi ya siku ya tarehe 12 ikiingia yeye bado yuko Mina, itambidi halale. Wanasema wanazuoni, idha dakhala alayhi al-maghrib min al-yawm ath-thani 'ashar bi ikhtiyarihi, kwa ikhtiyari yake, wajaba alayhi al-mabit, itambidi lazima abaki Mina alale, lakini kwa ikhtiyari yake. Yani mathalan alikuwa ametiania kuondoka, akaenda akakaa Mina, akakaa na jamaa, kaanza kuzungumza story, mara story zikapamba moto, story kaza story nyingine, kaza story nyingine, akitamaka magharibi hiyo imeingia kwa adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, jamaa mimi nilikuwa naondoka, huwezi tena, huwezi tena kuondoka, magharibi imeingia tarehe 12 utalala. Haiwezekani, mimi nilikuwa ndio yawezekana, maana yake wajib. Ukikosa kulala wajib alaika dam, itabidi uchinje, itakuwa umepoteza mabit bimina ambayo ni wajib min wajibati hajj. Mabit bimina wajib min wajibati alhajj, almabit bimuzdalifa wajib min wajibati alhajj. Lakini tumesema bikhtiyari kwa nini? Kwa sababu ikiwa imetokea kwamba umebaki Mina, wakati umekwenda, amkoni sheria. Ikiwa imetokea kwamba umebaki Mina lakini sio kwa ikhtiyari yako, mathalan umerudi Mina ukaenda ukatayarisha mizigo yako na mabegi kuondoka, lakini msafara ukawa ni mrefu, Gari halijafika, gari limeharibika, kuna msongamano, watu wengi wanatoka sasa pale mlangoni kutoka, ikawa kuna zahma, ukabaki pale paka magharibi, umebaki sio kwa ikhtiyari yako, la shay'a alaik, hamna shida yote. Ikiingia magharibi utaondoka vile vile, kwa sababu wewe ulikuwa ushazimia kuondoka, na kubaki kwako Mina paka magharibi sio kwamba wewe umekhtari, ni jambo ambalo hukuwa na ikhtiyari nalo. Tunamaliza ikhwani, mwisho mwisho, wakati umekwisha, nimewapeleka kidogo mbele, tanwia radhi. Kwa hivyo tarehe 13 kwa yule ambaye ameamua kubaki atamaliza tarehe 13, atakwenda kadhalika kufanya kazi ile ile ameifanya tarehe 11 na 12, atapiga mawe thalatha jamaratin, ataanza na jamra alula, kisha jamra alwusta, jamra alaqaba, amalize. Akishamaliza hapo anakwenda zake Makka, anafanya tawafu alwadaa, ndio ibada ya mwisho anaifanya Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Yule ambaye atafanya haraka kuondoka baada ya siku mbili, tarehe 11 na 12, la ithma alayhi, hana makosa. Waman ta'akhkhara, na yule atakayebaki naye kadhalika, fala ithma alayhi, kadhalika na yeye atakuwa hana makosa. Liman ittaqa, kwa yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na mjue na mtambue kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtakwenda kukusanywa, kama ambavyo umekusanywa katika ibada ya hija, kisha mkatawanyika baada ya hapo, kila mmoja akarudi nyumbani kwake, huyu akaenda Amerika, huyu akaenda China, huyu akarudi Australia, huyu akaja Kenya, yule akaenda Yemen, lakini Allah akawajumlisha pale katika sehemu moja. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama tuhsharuna, atawakusanya tena vile vile kama mlivyokusanyika, na zaidi ya hivyo dunia nzima na viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta pamoja. Kwa hivyo kufika hapa ikhwani, itakuwa tumemaliza ibada hii ya tamattu au nusuk ya tamattu kwa haya maelezo ambayo nimeyafupisha. Nataraji na naamini kwamba itakuwa yamefahamika maneno haya. Iwapo kutakuwa kuna masaili au maswala ambayo yanahitajia ufafanuzi, tutakuja kufafanua inshallah katika darasa ijayo. Tuendelee mbele katika tafsiri ya aya hizi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.